Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ninalo jambo muhimu sana kwa wale ambao ni jamaa zetu kwa muda wote ambao wao wamekuwa pamoja nasi, ambao ni familia Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali. Lipo jambo adhimu na muhimu, na haswa kunako sala zima la mwisho wa mwaka tumezoea kufanya dua, na hasa kwa watu ambao wanaotushika mkono kunako kuweza kupata vifaa vya wale vijana au watoto ambao wanaoingia shuleni katika mwezi wa kwanza, kwa lengo kabisa kupata vifaa muhimu ambavyo kwavyo vitaweza kuwafanya waweze kushiriki vyema katika masomo yao na mambo yaweze kwenda katika hali ilivyokuwa nzuri kabisa. Na ilivyo ada yetu ni kufanya dua kwa kila ambaye anayeshiriki katika nasi katika sala zima la kuweza kupatikana kwa mahitaji muhimu yale ya vijana ambao hawajiwezi kunako kuweza kupata hivi vifaa na waweze kutekeleza katika sala zima la elimu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutueleza, je, ni dua ipi ambayo ameiandaa kwa watu hawa maalumu ambao bila shaka ikiwa watuunga mkono katika jambo hili, basi tunaweza tukapata jambo lilikuwa bora na kheri nyingi ziwe zenye kupatikana kwa kila mmoja ambaye atakayeweza kutushika mkono. Basi dua ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu kwake, na kisha takwenda kuangazia ni kwa namna gani watu hawa wanaweza kupata fadhila nyingi haswa za dua baada ya kuwa tayari wametushika mkono katika wale vijana ambao wenye hali duni pamoja na yatima ambao hawajiwezi kwa namna moja kuweza kupata vifaa kwa ajili ya masomo yao. Sasa ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena ambayo bila shaka imeandaliwa dua kwa ajili ya kila ambaye atakayetushika mkono pamoja na kuweza kuwaunga mkono watu ambao vijana ambao wasiojiweza, kadhalika na yatima ambao wanahitaji na mahitaji ya muhimu kwa ajili ya masuala mazima ya shule, lakini hawana namna kuweza kufikia haya Kupata hivyo vifaa. Kwa hivyo wewe ndugu yangu ama tufuatilia, unaona nafasi sasa ya kutuunga mkono ili tuweze kulikamilisha hili jambo na vijana hawa waweze kupata kuifuata ilmu na iweze kuwa na tija kama ilivyo kawaida, elimu ambayo ina manufaa, ikiwa utachangia mkono wako, basi na tija hiyo haitaishia hapa tu duniani na akhera malipo yako itaendelea kuyavuna. Dr. Saidna Sheikh Sufuddin Al-Ghazali, tumepokea simu za jamaa zetu ambao wao huwa ni wadau wakubwa wanaoshiriki sana katika masala mazima ya dua, hasa katika vijana hawa ambao wanakuwa hawajiwezi kupata mahitaji muhimu kwa ajili ya masomo.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Sahih.
Lakini sasa pia wametukumbusha bwana, mbona muda unazidi kwenda na mpo kimya?
Kimya.
Hii vipi leo?
Sahih.
Mbona mwaka huu hamna utaratibu huo au mmeghafilika katika hali ya kibinadamu? Na tuwakumbuka kwa sababu tulikuwa tumeghafilika kweli, tumekumbuka na sasa rasmi tunalileta kwa jamaa zetu, ndugu zetu, lakini pia familia yetu ambayo imezoea miaka yote kutuunga mkono.
Sah. Sahih. Mkono. Sahih.
Sasa nalo swali la msingi sana, kila mwaka unapopinduka unapinduka na mambo mengi ikiwemo mabalaa, mitihani, lakini pia wapo watu wengi ambao pia hutoka katika afya kwenda katika maradhi, lakini pia kuna watu hutoka katika uchumi kwenda katika hali duni.
Sahih. Kwenda katika maradhi. Sahih.
Sasa namna gani ambavyo unaweza ikafanyika dua kwa ajili ya watu hawa ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwalinda dhidi ya mabalaa ya mwaka ambao wanaomaliza kwenda katika kheri za mwaka unao kuja?
Duni. Kuja. Sahih.
Je, watu hawa ni kwa namna gani wanaweza kuipata fursa hii? Na je, ni fursa ya kila mmoja au ni watu maalum ambao wanaweza wakaipata fursa hii ya dua ili waweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kuzipata kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka suala hili la kila mwaka kuwa sisi tunafanya dua ni jambo la ada yetu, kwa maana kawaida yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tunafanya haya kwa kuwaeleza ndugu zetu ambao bila shaka wao wapo katika nchi mbalimbali, lakini kadhalika katika miji mbalimbali na katika maeneo ya aina mbalimbali na wenye hali za aina tofauti tofauti.
Yallah. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam. Tofauti. Naam.
Mara kadhaa huwa tunashiriki nao kwa kukusanya kile ambacho kitachopatikana kwa ajili ya kuwahudumia watoto ambao wanaingia darasa la kwanza, lakini hali zao ni duni sana katika hali za namna hii. Ni matukio ambayo tumekuwa tukiyafanya kila mwaka.
Mwaka.
Na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wadau wetu wamekuwa ni watu ambao hawatutupi mkono, bali hutushika, na insha Allah na Mwenyezi Mungu anajalia kila la kheri.
La kheri.
Mwaka jana tulifanya dua maalum kabisa kwa ajili ya kumwomba Allah awafikishe hawa watakaotushika mkono katika malengo yao. Walio wengi Mwenyezi Mungu amewafanyia sahali.
Naam.
Sisi yetu hatuna zaidi ya kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Hivyo tunakwambia ewe mdau wetu, popote pale ulipo, hii ni fursa ya wewe kuitumia biidhnillah, na tutakuwa na dua maalum kwa ajili yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukisema na Mola wetu tukimwambia ya Rabbi, ewe Allah, mja wako fulani aliyo katika ardhi fulani, katika nchi fulani, ya Rabbi, baada ya kulisikia hili moyo ulimpiga, lakini kadhalika imani ikamuingia. Si tajiri mtu huyu, bali ni mtu ambaye moyo wake unapenda naye ayaone mazuri kwa watu ambao bila shaka ambao wapo katika hali duni. Hivyo kaupiga konde moyo wake, kaudhibiti moyo wake, lakini kadhalika akatoa alichonacho kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Nasi Mola wetu tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tendo hili amelifanya wewe Mola wetu unaliridhia, ya Allah, tunanyanyua mikono, mfanyie sahali mja wako huyu katika majambo ya dunia na akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na akhira
Kwa hiyo tumia fursa hiyo ndugu yangu ambaye unatusikiliza hivi sasa, wasiliana nasi tukupe utaratibu, ingia haraka katika huo utaratibu, na insha Allah tutaliandika jina lako na tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako fulani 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 huyu kafanya jambo fulani, ewe ya Rabbi, tunakuomba nawe mtazame katika uzito wa majambo yake, mtazame katika kufeli kwa majambo yake, mtazame katika maradhi yake, ya Rabbi mponye, hakuna mwenye kuponya ila ni wewe, kwa kuwa kafanya jambo zuri ambalo Allah unaliridhia. Mola wetu, tunanyanyua mikono kwa mja wako huyu, mfanyie yale Tamani. Ya Rabbi, mtu huyu ana maadui wengi kazini, wanamdhuru, wanamfanyia fitna, wanamfanyia hasadi za kila namna. Ya Rabbi, anayeweza kuzimaliza hasad na fitna hizo hakuna ila ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, kuna mja wako huyu anataka kuoa au kuolewa, lakini wale wanaopatikana si watu sahihi. Ya Rabbi, mpe watu walio sahihi. Ya Rabbi, mja wako huyu yupo katika ndoa, ndoa imekosa amani, imekosa utulivu, imekosa faraja, imekosa furaha. Ya Rabbi, kwa tendo zuri alilolifanya Mola wetu nakuomba nawe mfanyie yaliyo mazuri kwa hurma na utukufu wako. Ya Rabbi, kuna mtu ana kazi lakini kazi zake zimevurugika, zimeharibika, hazina nuru, hazina faraja, hazina furaha. Ya Allah, kwa kuwa tendo alilofanya ni tendo jema, ya Rabbi tunakuomba na wewe usimwache, bali umsuluhishie na kumtengenezea majambo yake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Hii ni dua maalum tunakwenda kuifanya mnamo tarehe 31 inshallah katika mwezi huu, kwa maana tunamuomba ya Rabbi, tunaachana na mwaka 2024 na sasa tunaingia katika mwaka 2025.
30. Naam. 25.
Ya Rabbi, tunaingia katika mwaka hali ya kuwa waja wako hawa wameyatenda mazuri ambayo wewe unayaridhia. Ya Rabbi, tunakuomba waridhie mafanikio yao pia katika mwaka wa 2025.
2025.
Kuwa ni mmoja katika hao. Hivi sasa wasiliana nasi tukupe utaratibu nao utekeleze, tukusanye zile sadaka kwa ajili ya kuwawezesha hawa watoto wasiojiweza. Zetu sisi ni kukuombea dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Duan, bila shaka dua min al-ibadat, ya kwamba dua ni katika ibada allati ja'ala Allahu ta'ala laha ahmiyatan kubra fi hayati almuslimi, dua ambayo amejalia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa zina umuhimu mkubwa sana sana dua, hasa katika maisha ya Muislamu.
Yallah.
Usikubali kuishi bila kufanya dua we mwenyewe na bila kufanyiwa dua. Asije mtu akakulaghai na kudanganya ya kwamba dua hutakiwi kabisa kufanyiwa dua. Asikudanganye mtu hata mmoja katika sala hilo, kwa sababu Qur'ani imesisitiza sana watu tufanyiane dua, na hasa pale tunapofanyiana mambo mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nzuri. Subhanahu wa ta'ala.
Bila shaka dua ni katika kitu ambacho kina umuhimu mkubwa sana hasa katika maisha ya Muislamu. Wewe ambaye una feli feli katika majambo yako, huenda kupitia dua hii ikawa ni suluhisho la matatizo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika lima laha min atharin kabiri fi dunya, kwa yale ambayo yanayopatikana katika dua, kwa sababu kuna kuwa na athari kubwa kabisa katika dunia. Wapo watu ambao wanataka mafanikio ya dunia zao, lakini mambo yanakuwa magumu. Shiriki nasi katika dua hii, insha Allah, huenda Mwenyezi Mungu akakufungulia majambo yako yakaenda katika hali ambayo inayotakiwa, na hasa bidafil balai, kwa kuondosha mabalaa ya aina mbalimbali. Mwambie ya Rabbi, nimetoa sadaka yangu hii kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye hali duni. Ya Rabbi, nakuomba niondolee mabalaa. Ya Rabbi, nakuomba niondolee hatari zinazonyemelea. Ya Rabbi, nakuomba niondolee mazito mazito ambayo yanayonisogelea katika mwaka huu. Mola ni msikivu, na kwa kuwa utakuwa umefanya analoliridhia, ni rahisi sana Mola wako kukujibia katika yale unayoyaomba, na Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Hii ni daf'il bala, kwa ajili ya kuondosha mabalaa, lakini wa raf'il masaibi, lakini kadhalika na kuondosha misiba ya aina mbalimbali.
Mabala.
Tunapozungumzia misiba, maana yake kuondosha matatizo ya aina mbalimbali, zikiwemo ajali za aina mbalimbali, lakini kadhalika yakiwemo maharibiko katika majambo yako ya aina mbalimbali. Basi lau kama utafanya jambo hili na tukanyanyua mikono tukasema na Allah, mwaka 2025 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huenda utakuwa ni mwaka wa nusra kwako, mwaka wa mafanikio kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa fil akhirati min ajrin kabirin wa thawabin jazilin. Lakini kadhalika na akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia malipo yaliyokuwa makubwa kabisa, lakini kadhalika na thawabu zilizokuwa nyingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingi.
Walidhalik, kwa hali hiyo, nara anna nusus alqur'aniya, Tumeona ya kwamba aya za Qur'ani kad amarat biha, zimeamrisha watu wafanye dua na wafanyiane dua, wahathat alaiha, na zikahimiza watu wafanye dua na wafanyiane dua. Bal jaa takhwifu min tarkiha, lakini kadhalika na zipo aya zimekuja kwa ajili ya kuwahofisha na kuwaeleza wale ambao wenye tabia ya kuacha kuomba dua wao wenyewe na kuacha kuombeana dua, wal i'rad anha, na hata kwa wale ambao wanaopuuza dua na wale ambao wanapuuza kujiombea wao wenyewe na wanapuuza pia kuombewa dua katika hali za namna hiyo. Aya za Qur'ani zimeeleza katika hali za aina kadha. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ghafir, Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nami nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanaofanya kibri wakaacha ibada ya kuniabudia mimi Allah, hao wataingia katika moto wa Jahannam, tena kuingia katika hali ya kuingia kweli kweli. Wanaoacha kumuomba Allah, hao ni watu wanaofanya kibri.
Kibri.
Wanaoacha kufanyiana dua, hao ni watu wanaofanya kibri kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa hawatakuwa na mafikio au na mwisho uliye mzuri.
Kibri. Mzuri.
Hebu vuta picha hiyo ndugu yangu, guswa na hili. Leo kuna watoto ambao wanatukimbilia sana sisi, kwa sababu sisi tuna makundi ya watu wanatukimbilia sana na kutuambia sisi tunataka kuingia katika mashule mbalimbali, lakini uwezo wazazi wetu hawana. Sasa je, inakuwaje? Basi sisi tunawashika mikono biidhnillah kutokana na wewe namna ambavyo unavyotuwezesha katika sala hili. Ewe ndugu yangu, tunakuomba ingia katika mkakati huu biidhnillah, wasiliana nasi tukueleze namna ilivyo, fanya utaratibu tupate na jina lako tuliingize katika orodha ya wale ambao tutakwenda kuwafanyia dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mola ni msikivu na bila shaka ya mambo yatakwenda kama jinsi ambavyo tunavyoyataraji, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka humpa mja wake kile anachokiomba, na hasa anapofanya matendo yaliyo bora yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani unayo fursa ya kipekee kabisa kunako swala zima la kutumia fursa hii ya kuweza kutushika mkono sisi pamoja na watu ambao na watoto hawa ambao hawajiwezi, kwa maana inatakiwa waende mashuleni, wana mahitaji muhimu, lakini pia wanazo pia masala mazima ya ada. Tayari mwaka unapoanza, basi kuna ada zinatakiwa zilipwe kwa vijana ambao wanaanza darasa la kwanza, kuna ambao wanaanza form 1, kuna ambao wanamaliza form 4, wanaanza advance na mfano hao wote, makundi hayo yote tunao watu namna hiyo ambao wao wanatutegemea sisi, na kama ilivyo kawaida, nasi tuna watu ambao ni vipenzi wetu ambao huwa hawabaki nyuma wanaposikia masala yenye kheri kama haya. Basi tunakuomba ndugu yangu ambaye wewe unatufuatilia na kusikiliza kipindi hichi, basi guswa na hili jambo ili uweze kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo, ili kupata taratibu wa kuweza kutuwezesha kutushika mkono ili tuweze hawa watoto ambao wanakuwa hawajiwezi na wanatakiwa waanze mashule katika hatua mbalimbali, basi waweze nao waweze kupata ile mahitaji muhimu ili waweze kuenda katika masala mazima ya shule na waendelee na masomo yao katika hali iliyokuwa nzuri. Na hii ni moja katika sehemu ambayo unaweza ukawa umeipata sadaqatul jaria, kwa sababu mtoto akisoma kupitia nguvu yako tayari umewekeza, na faida ambayo atakayoipata kuna nayo ukawa unapata siku baada ya siku. Tumia fursa hii uweze kupata uweze kufanyiwa dua madhubuti kabisa, ambayo dua hiyo italenga kuondosha mabalaa, mitihani, matatizo mbalimbali. Lakini pia kuna watu ambao wanaweza wakaona furaha na faraja katika sala zima ya kazi zao. Kuna watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu wana muda mrefu huenda hawajafanya matendo mazuri. Sasa ukifanya jambo hili, huenda Mwenyezi Mungu akaifanya ndoa yako ikawa na amani, utulivu, mapenzi na maelewano yakapatikana ndani ya ndoa yako. Lakini pia kuna watu ambao tayari wao wanazo kazi, lakini kazi ambazo wako nazo zimekuwa bado zina mtihani mkubwa mno, hasa katika masala mazima ya kuweza maelewano kwa bosi au mfumo wa kazi zake zinakwenda baadaye zinasimama. Yote haya huenda ni mitihani ambayo Allah amekupa, lakini Utatushika mkono, huenda Mwenyezi Mungu kupitia jambo hili akakuondolea mitihani hiyo, mabalaa hayo, mambo yako yakaenda vizuri, kazi zako zikafunguka na majambo katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah subhanahu. Nini cha kufanya? Wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali muda huu ili akupe utaratibu na uweze kutoa majina yako ili uweze kujisajili na moja kwa moja tayari uwe katika miongoni mwa watu ambao watakaofuata dua ambayo inayofanyika mnamo tarehe 31 ya mwezi huu wa 12. Tutazama ni karibia ni masiku 10 tu peke yake ambayo yako mbele yetu. Kwa hivyo tumia fursa hii haraka iwezekanavyo ili tuweze kulifanikisha hili jambo kwa huruma tukufu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.